Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba leo niko na mwamba kama mnavyomuona kakaa kwenye ndinga moja kali sana, tuweze kuzungumza naye atuambie maisha ya Wasafi yakoje. Ni aje bro?
Bwana kama kawa, niambie msaba.
Shwari.
Fresh kabisa, fresh fresh.
Naona umechiri.
Ya, si unajua ndo zetu nini. Ya mambo ya kupambana yani. Si unajua WCB si wazee wa kupambana huko na kule nini, tunapanda mandege nini. Ya.
Wasafi mna mbwembwe nyingi lakini hamna kitu.
Mtu anayekuambia Wasafi hamna kitu huyo ni mzushi. Ya, yani ukiona hivyo yani huyo ni mtu ambaye labda ni mtu ambaye kweli yani sijui nisemaje yani, lakini WCB yani ndo chama kubwa, ndo chama linalopeperusha nini? Linalopeperusha bendera. Yani Tanzania hii yani, au sio bwana, ukienda kwenye mziki ukizungumzia chama linalopeperusha bendera lazima uzungumzie WCB.
Cha mambo yako bwana.
Ukienda kwenye mpira utaenda Simba kwa mnyama kama jina la bosi wetu Mondi aka Simba mnyama.
Anachoimba akieleweki. Mnazi unakatika, hamna mnazi unakatika wapi?
Hamna, sijui nikwambie, yani hayo mambo mengine sisi tushaimba sana.
Mambo gani?
Hayo mambo ya kulialia sijui, umeona? Sasa hivi ni tunafanya mziki wa biashara. Umeona bwana, sasa hivi tunafanya mziki wa biashara. Hayo mambo ya kulialia washalia kaka zetu akina nanilio kina Feruzi washalia sana. Umeona bwana, wakina Daz Baba washalia sana. Umeona? Sasa lakini sasa hivi kutokana na mziki jinsi unavyoenda, au sio bwana, ili tufike mbali international lazima tuimbe vitu kama hivyo. Umeona, lazima tupige pige maraza nini hapa na pale. Ya.
Kopi kopi sauzi nini?
Yaani hiyo kawaida, yani mambo ya kopi nini, kwani unakopi kila kitu? Unachukua hichi na hichi onjo nini nini kitu kimekaa. Yaani hiyo international ipo hivyo, hata Ulaya watu wanakopiana. Umeona? Yaani mziki ndio upo hivyo.
Simba kazidi kukopi mwanangu.
Amna.
Simba na kopi kila kitu, mavazi, aina ya muonekano nini, kila kitu na kopi tu yani.
Amna, hayo ni maneno tu ya watu. Simba akopi.
Mambo kibao.
Hakuna bosi afanye hivyo. Amna, yani bosi anaenda na wakati. Mimi ninavyomuona mimi anaenda na wakati tu, au sio bwana? Yule anaishi Kinyamwezi. Umeona bwana, akijisikia aende na muonekano huu, anaenda na muonekano huu. Yaani anabadilisha image tu hivi na vile. Yule ni msanii mkubwa. Diamond kashakuwa icon. Umeona, Diamond kashakuwa icon. Yaani in this country, umeona, ukimzungumzia msanii icon ni Diamond. So lazima aende na wakati. Atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Diamond yupo Marekani.
Mondi yuko Marekani.
Sasa Harmonize yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi huyo mtoto wa Makondeni sasa hivi? Utasikia yupo wapi sijui uko nanilio sijui wapi. Huko wanapokaa huko sijui wapi. Mimi sijui hapa hapa Bongo lakini Uswahilini huko.
Kwa hiyo Mondi yuko?
Mondi yupo mbele babu.
Bwana,
Haujamuona BBC anaujiwa?
ameenda kupiga picha tena.
Yani kama kawaida mwanangu.
Ameenda kwenye mauzo.
Kama kawaida.
Ameenda kuuza sura.
Yani ule mnyama anakubalika mpaka mbele. Yani mbele kwenyewe kule utasema nini msa? Yani unaweza kusema yani Wizkid.
Ya wewe.
Wizkid wa Nigeria, unaweza kusema Lil Wiz yule mwenyewe yule wa nani. Yani jamaa yani I said bwana sijui nisemaje. Ila yani mwanangu Mondi, yani Mondi big up.
Mondi.
Big up sana. Mimi namkubali sana. Yeah.
Unamkubali?
Sana, namkubali sana. Yani WCB for life. Mondi yani.
Unamkubali Mondi?
Mondi namkubali sana. Yani ameusogeza sana mziki.
Lakini bwana jamaa ameusogeza muziki mbele mataifa zaidi.
Sana. Yani international. Yani kwa Tanzania hii hakuna msanii sawa aliyosogeza mziki wetu kama Diamond. Diamond kaupa thamani mziki. Umeona? Zamani mziki walikuwa wanapiga, tulikuwa tunawaona kwenye visingeli tu, anachukuliwa msanii anapewa 50,000 anaimba, anapanda naye kwenye stage za mbao. Umeona? Diamond kafuta vile vitu kwenye show zao za kijingajinga hizi, sijui kiingilio shilingi 3000, 2000 nini. Diamond kafuta vile vitu. Yani tunaona sasa hivi wasanii nao, tunaona kina Jux nao sasa hivi wanajibrand. Umeona? Sijui tunaona wakina Marioo wanajibrand. Tunaona wasanii wengi sasa hivi wanajibrand, umeona? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Diamond. Diamond ndo kaanza issue ya kujibrand.
Mondi huyo.
Yani siku zote weni unaanza biashara lazima uibrand biashara yako. Sasa wasanii wengi before ya Diamond walikuwa hawawezi kufanyaje kubrand biashara zao. Umeona, yani walikuwa wanafanya fanya tu, wakipata hela wanalewa, wanafanyaje. Lakini dogo nini alikuwa anafanya mziki, anapata hela, anapendeza, anajitangaza, anafanyaje nini. Umeona? Kajibrand sana na tunaona mafanikio yake. Umeona? So mtu kama huyo lazima umpongeze. Yaani ukiona mtu anaongea tofauti na naniliu basi tulicho binafsi.
Yeah, lakini is yeah, we should to proud about him yani. Yeah.
Mondi.
Mondi.
Mzee wa mauzo.
Mzee wa mauzo.
Mauzo kibao.
Yeah, mnyama.
Mnyama huyo.
Yeah, yani afu unaona sasa hivi mwanangu. Yani mimi namkubali Mondi kwa sababu kwanza kingine kwanza. Umeona eh? Anajua kucheza na ma content. Umeona eh? Watu Diamond sasa hivi ana takriban kama miezi au hata miaka kadhaa Diamond yupo single. Umeona watu wanakuwa wanatamani wamuone mchumba wake Diamond. Sasa yeye anaenda na kiki ile ile, yeye yupo single yani. Wewe anaoa. Sijui namuoa Zuchu. Watu wanawaka. Au si huko anapiga mziki mzuri, huko anapiga kiki. Oh jamani, nataka kumtambulisha sijui nani. Watu ukija unashangaa mzee anatambulisha na niliu.
Mzee Miyayusho huyo.
Umeona eh?
Miyayusho huyo.
Miayusho. Yani bosi mjanja.
Miayusho.
Mondi ni mjanja, anaenda na ma content. Yani zote hizo zote ni mbinu. Umeona?
Mbinu za uongo hizo.
Mbinu za kujikuza, mbinu za kupiga mshiko, mbinu za mtu aliyekuwa intelligence, anajua mziki.
Mbinu. Hizo ni mbinu za kupoteza mashabiki.
Hapana, hapana, hizo hapana.
Nakwambia yeye.
Yaani msanii kama msanii lazima uwe ucheze na watu, ucheze na content za watu. Umeona? Kwa sababu
Wanasemaga siku zote uwe na mbinu ambazo mbinu zinakupa manufaa. Huwezi kuwa na mbinu ambazo zinakubomoa.
Sasa wewe unaweza kusema kweli Diamond mbinu zake zinambomoa wakati tunaona kabisa mafanikio yake. Diamond kaanza na makiki kipindi hicho cha kina Wema Sepetu, umeona eh? Toka avanza hivyo mpaka sasa hivi unamuona wapi Diamond? Vipi kuhusu mtu asiyekuwa na kiki? Utamfanisha labda tuseme utamfanisha Diamond na Alikiba. Kiba hana kiki lakini angalia kwenye mananiliu manufaa. Nani yupo vizuri? Mwenye kiki au asiyekuwa na kiki?
Alikiba yuko vizuri.
Ya, Alikiba yupo vizuri lakini huwezi kumfanisha na Diamond bwana. Vitu vinaonekana bwana. Mtu kama una hela, kama una mali, una nini una nini nini utaonekana tu bwana wewe unacho. Yaani kama unacho unacho. Sawa eh?
Sio lazima uonyeshe.
Hamna hata kama, yaani ndio maana nakwambia kama unacho unacho. Mondi ana radio WCB radio, ana video WCB wanaleta video si media Umeona haya, niambie media ya nani ya Harmonize.
Hizo hizo. Harmonize yani?
Labda tuache kumzungumzia Alikiba kwa sababu yeye ni legends, msanii wa zamani kidogo, sawa. Huyu nani anajaribu kushindana naye Konde Gang. Umeona eh? Embu angalia kwanza, just compare na Diamond wanafanana. Nani mwenye mali?
Kati ya
Kati ya Harmonize na Diamond? Diamond ana mali. Umeona dogo anajaribu tu naye kujikongoja kongoja nini. Aonekane naye hivi na hivi, yani anajitutumua. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema Harmonize anajitutumua.
Konde Boy.
Konde Boy anajitutumua, yani na yeye aonekane, lakini hata siku moja mtu kama nani Diamond hawezi kupiga kiki za koti amchukue mwanamke ukishachana naye. Hivi ushawahi kumuona Diamond anamlilia mwanamke? Toka ulipoanza kuujanja wako kufuatilia mitandao kumfuatilia Diamond, ushawahi kumuona anamlilia kabisa mwanamke kabisa, yani mpaka mwanamke yani labda kamwaga eti amweke kwenye bango, ushawahi kumuona?
Mondi.
Mondi anabandika bandua. Ushaelewa, bandika bandua. Kwa sababu nakupa mfano mmoja tu, si ndio? Sasa mtu kama Harmonize, sawa, leo hii anamlilia mwanamke kama Kajala. Mwanamke ambaye hana mali yoyote, mwanamke ambaye amepata kiki kutokana na yeye mwenyewe. Si ndio? Yule ni mwigizaji, alikuwa mwigizaji lakini wa kawaida tu, sio kama Kajala na nini na nini. Yaani maisha yake ya kawaida tu tunajua. Umeona? Sasa je, Harmonize angeachwa na mtu kama Zari, the boss lady, mtu mwenye mali zake, anaishi South Africa na mali nyingi. Ingekuwaje? Ikiwa Kajala tu analia kama vile, je, ingekuwa kama Mondi mwenzake, yani ile demu kazingua safi. Umeona eh? Jamaa anaruka na watu wengine, Diamond nani, Diamond anaendelea na maisha yake, anajirusha nini, Diamond ana mali na muuni ile kakaza fresh na mpaka yani mimi naweka kabisa mpaka dakika hii Zari anaumiza kichwa kuhusu Mondi. Sijui umenipata? Anatamani hata arudiane naye sometime, tuseme anaogopa tu jamii, au sio bwana? Sasa leo hii huyu mdogo wetu Harmonize nini anakuja anamlilia lilia mtoto kama yule pale nini. Yani that is not a good, yani hata kidogo.
I make sense.
I make sense. I make sense yani kwa wajanja kama sisi wa downtown.
Isa.
Ndio mimi nakwambiaje? Ndio mimi nakwambiaje, mimi namkubali sana mwanangu Mondi. Unajua nini? Mimi namkubali mtoto wa Tandale, mimi mtoto wa Buguruni. Unajua mimi mtoto wa Buguruni, yani Boni yeye, nimezaliwa Buguruni hapa mwanzo mwisho, umeona? Mwanangu hapo jirani hapo Tandale, Mondi, namkubali sana kwa sababu najua alipotokea mpaka sasa hivi alivyokuwepo, umeona bwana? Namuelewa sana. Yeah.
Namuelewa sana Simba.
Namuelewa sana Simba mnyama Diamond Platnumz. Yep.
Mzee wa mapete pete.
Safi. Yaani kama una hela sasa utafanyaje sasa? Hela kuziweka ndani kule zikiliwa na mapanya kule.
Unajua hata benki kuna mipanya pia. Bora uvae vae tu, uchukue vicheni nini uvae. Sasa si unazo?
Mapete kibao.
Mapete kibao unajivika tu kama
Nasema zile ndio nyota zile zinamng'alisha mshikaji.
ndio hivyo. Hata kama unajua bwana, kwenye mafanikio lazima kuna watu wa kuongea ongea, lazima hao watu wakosage.
Jamani,
Umeona eh? Na ili tufike mbali inatakiwa tuwe na ushirikiano, sio yani kumponda mtu, sio mtu kumuongelea vibaya, au sio bwana? Yani hiyo make sense. Yeah.
wanasema kwamba jamaa analoga sana mshikaji ili muziki wake usonge mbele.
Sasa wanaosema watuonyeshe hata clips basi hata moja, yani kwamba Diamond anaenda kwa mganga kuloga. Watuonyeshe, umeona eh? Watuonyeshe hata clip bwana eh. Sisi kuna clip zinavujaga vujaga tunazionaga hizi. Wavujishe hata moja tu, Diamond kaenda kwa Sangoma pale anapigiwa nini manyanga, au sio bwana eh? Kwamba bwana Sangoma nataka mziki wangu sijui ufike mbali au niwe hivi na hivi. Umeona? Lakini sisi tunaona tu yani ni maneno tu ya wakosaji au tunaita chuki binafsi kwa nani?
Jamaa halogi.
Kuloga alogi, hata kama analoga basi analoga mwenyewe ni kimpango wake kwa mambo yake, lakini sio kabisa ile kama jinsi watu wanavyosema hivyo eti oh sijui nini sijui mziki, hamna. Kwanza mimi naamini, kwanza mimi siamini uchawi binafsi. Mimi nasema alogi, yule anafanya tu mziki mzuri.
Simba.
Simba mnyama Platinum.
Anasema bwana jamaa amekuja kuua wasanii wetu wa zamani, nasikika yeye tu.
Hakuna, kwani kuna msanii yoyote aliyomziba mdomo yule? Mm? Wewe unavyoona kuna msanii yoyote aliyomziba mdomo? Au kuna msanii yoyote ambaye amezuia kwamba msanii yoyote usiingie studio? Au kuna msanii yoyote amemzuia asiandike mistari asiende kurekodi? Eh? Sasa utasema vipi kwamba anaua mziki? Sema jitihada zake zinakuwa kubwa. Umeona eh? Yaani jitihada zake zinafanya hadi mziki wake unakuwa mkubwa kiasi ya kwamba hata wanamuziki wengine wasiokuwa na jitihada kama zile wanakuwa hawasikiki.
Sema jamaa aache dharau, dharau kibao.
Sababu gani sasa?
Anakwambia bwana mimi sijui tuzo za Tanzania tuzo zilikufa kwa sababu yangu.
Yaani anamaanisha kwamba yani kufa kwa ajili yake, mimi nimemuelewa. Unajua kuna vitu vingine mtu akiongea kauli inabidi umuelewe. Umeona? Yule alimaanisha.
Sasa kwa nini ameenda kuongelea Marekani? Ameenda kuongelea Marekani, kwa nini asingeongelea hapa Uingereza?
Ni kweli.
Anazungumza kabisa BBC eti tuzo za Tanzania zilikufa kwa sababu yangu mimi, sijui nilinyimwa tuzo.
Ni kweli kabisa kuna tuzo fulani hivi kwamba walimfanyia figisu. Unajua bwana, asikwambie mtu. Umeona eh? Asikwambie mtu. Yaani kitanzania Tanzania hapa swala la kutoa tunzo sawa. Yaani uwape wasanii wa Tanzania tunzo pasipo kumpa Diamond. Sawa. Huo ni uhujumu. Huo ni uhujumu. Yaani unakuwa una uhujumu. Hata hii miraba walioifanya haiku make sense. Eti uwape watu Diamond ya watu wasanii wa WCB wakose.
Sasa yeye anajitenga. Sasa kama anajitenga nani uongozi ufanyaje?
Hamna, sio kama anajitenga. Yule ana mambo mengi.
Eti mimi bwana siwezi kushindania mziki wa Bongo, nashindania Nigeria. We nani?
Hamna.
Eh?
Yule kiwango chake kikubwa bwana. Yaani muda mwingine anaongelea tu hasira kutokana na mambo ya kibongo bongo ni.
Ndio maana msanii bora kachukua Marioo, mzee wa Biatamu.
Ah, sasa ndio hivyo sasa wewe sasa muangalia Marioo anafanana na Diamond.
Mzee wa Biatamu mwanamuziki bora.
Nyimbo gani Biatamu? Sasa ndio hivyo. Unajua vile vitu vyote vinapangwa. Wamepanga sawa. Marioo ni msanii mzuri sikatai. Ni msanii mzuri wamempa, lakini Marioo huwezi kumfanisha na Diamond.
Pamoja sana.
Hamna noma mwanangu.
Hivi jina nani?
Mimi ni Salmin, ukipenda Pose Chata.
Pose.
Bwana, Pose Chata ukipenda niite dereva wa IT. Ya wazee wa kukimbiza.
Au sio?
Ya.
Bwana pamoja sana.
Hamna noma PTV. Au sio? Unyama.
Unyama unyamani.
Unyama unyamani, na wakubali sana wanangu wa PTV for life.
Sawa sawa.
Yeah.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.